Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa NBC Premier League. Lakini kabla sijaenda kuletea kikosi hicho, nikupe takwimu fupi za Simba Sport Club. Kama tunavyojua, Simba kesho itaenda kucheza mchezo huu, itakuwa ni mchezo wa raundi ya 30 na utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Simba Sport Club. Simba kwa sasa ipo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ikiwa nyuma ya Azam Football Club ambao wamelingana pointi, lakini Azam wanayo magoli mengi. Katika mechi ya leo Simba Sport Club wanahitaji ushindi wowote au wenye magoli mengi, huku wakiwaombea Azam Football Club waweze kufungwa au kudraw ili Simba Sport Club iweze kumaliza katika nafasi ya pili na ijihakikishie kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. JKT Tanzania na pamoja na Simba wamekutana kwenye mechi 8 huku Simba ikiwa imeweza kushinda michezo 7 na JKT Tanzania wakiwa wameweza kushinda mchezo mmoja. Katika mechi ya mwisho kukutana Simba dhidi ya JKT Tanzania, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Clatous Chota Chama. Pia katika mechi ya mwisho ya ligi kuu NBC Premier League, Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, mchezo ukiwa umepigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid wa jijini Arusha. Kwa sasa twende nikakuletee kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya JKT Tanzania siku ya leo. Golini atakuwepo yupo Ayub Lakred ambaye katika mechi iliyopita pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza dhidi ya KMC. Tukitoka hapo tutakwenda katika safu ya mabeki. Safu ya mabeki ya Simba itakwenda kuundwa na mabeki wanne ambapo beki namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, huku beki namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Azimbwe Junior ambaye atakuwa ndo kapteni wa mchezo. Mabeki wakati kutakuwa na mabeki wakati wawili, atakwenda kumaliza Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh. Hiyo itakuwa ni safu ya mabeki. Tukitoka hapo tunasogea hadi katika safu ya viungo wakabaji. Safu ya viungo wakabaji ya Simba Sport Club itakwenda kutengenezwa na wachezaji watatu ambapo atakwenda kusimama Fabrice Ngoma, ataenda kusimama sambamba na Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté. Watakwenda kutengeneza safu ya viungo wakabaji. Tukitoka hapo tunakwenda hadi katika washambuliaji au viungo washambuliaji. Katika viungo washambuliaji, Simba Sport Club itakwenda kuanza na viungo washambuliaji watatu. Atakwenda kuanza Chasambi, Saido Ntibazonkiza pamoja na Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana akitokea katika winga ya kushoto, Saido Ntibazonkiza akitokea katika winga ya kulia na Chasambi akitokea katikati. Kiufupi hicho ndo kitakuwa ni kikosi cha Simba Sport Club katika mechi yake ya mwisho kabisa katika msimu huu dhidi ya JKT Tanzania. Tumesema atakuwepo Ayub Lakred, atakuwepo Shomari Salum Kapombe, atakuwepo Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Che Malone. Katika eneo la viungo wa kabaji atakuwepo Ngoma, atakuwepo Mzamiru, atakuwepo Kanouté. Katika eneo la viungo washambuliaji atakuwepo Chasambi, atakuwepo Saido Ntibazonkiza, atakuwepo pamoja na Onana. Ataishia hapo, bali kutoka kuna wachezaji wa akiba ambapo wachezaji wa akiba watakuwa ni kama ifuatavyo: atakuwepo Abel, atakuwepo Duchu, atakuwepo Kazi, atakuwepo Amis, atakuwepo Babakar, atakuwepo Balua, atakuwepo Karabaka, atakuwepo Miquissone, Atakuwepo Chama. Simba Sport Club inahitaji ushindi wenye magoli mengi katika mechi hii ili waweze kuhakikisha kwamba wanaenda kupanda katika nafasi ya pili, huku wakiwaombea Azam waweze kufungwa au waweze kudraw ili waweze kujihakikishia kwamba wanaenda katika nafasi hiyo ya pili ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao. Kama Simba Sport Club watakwenda kupoteza mchezo huu, basi watakuwa wamepoteza nafasi yao ya moja kwa moja kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa, kwa sababu hawataweza tena kushika katika nafasi ya pili na moja kwa moja watakwenda kushiriki katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Pia iwapo Simba wataenda kushinda mechi hii na Azam pia wataweza kushinda mechi yao, basi Simba Sport Club pia itakuwa imekosa nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu watakuwa wamekwama katika, watakuwa bado wamesalia katika nafasi ya tatu na Azam watakuwa katika nafasi ya pili, na hii ni kwa sababu goal difference kati ya Simba na Azam ina magoli mengi sana. Hivyo kinachohitajika ili Simba aweze kumaliza nafasi ya pili ni Simba kushinda, huku akimwombea Azam aweze kupoteza. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.